Wako vijana ambao unawaona tangu mtoto akiwa darasa la kwanza au hata chekechea anacheza wenzake, ana kipaji cha mpira. Hoja yangu ni kwamba tunapokwenda kwenye elimu ngazi ya sekondari, basi mtoto huyo hakuna haja ya kumbebesha vipindi 10. Huyo mtoto afundishwe hesabu, afundishwe Kiswahili, afundishwe na Kiingereza, alafu muda mwingi aupoteze shuleni akicheza mpira. Nina imani yangu kwamba mtoto akicheza mpira kuanzia darasa la 6 mpaka kuja kufika form 4, atakuwa anachezea timu kubwa za Tanzania, timu kubwa za Afrika na timu kubwa za bara Europa na Marekani. Na hata hawa wasanii, hawa masanii wetu, mtoto unamuona bado mdogo tu yuko kanisani anapiga kinanda anaweza, basi tumpeleke katika shule ambazo zitaweza kumpa vipaji zaidi vya kuendeleza taaluma yake, kupiga vinanda, kupiga ngoma na kucheza ngoma. Unachopaswa kumsaidia ni kwamba unampa hesabu, unampa Kiingereza, anasoma lugha mbalimbali, anasoma historia. Kwa kujua historia ataweza kujua utamaduni wa nchi yetu, au anasoma uchumi. Mtoto anasoma masomo mawili matatu, lakini anaelekeza nguvu katika yale masomo yanayompeleka kwenye ile talent yake, kuliko kupoteza muda. Mtoto unamfundisha mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi ambayo yanaishia kutokujua kitu. Anataka kujua kila kitu, anaishia kutokujua kila kitu. Wazazi hawana tatizo. Mtu hawezi kupigia bolingo ukacheza rege. Serikali ndio inapiga muziki. Kwa hiyo wazazi wanacheza ule muziki anaopiga serikali. Ukipiga rege mtu atacheza rege, labda asiyejua. Kwa hiyo serikali sasa, unajua watu walichagua serikali. Serikali sasa ndio inapashwa kuwa influence, kuwashawishi watu wafanye nini. Kama alivyosema Marx, the base determines the superstructure and the superstructure influences the base. Serikali ishachaguliwa, watu walichagua wakamaliza. Kipi bora kinatoka kwenye serikali, na sisi bunge kama sehemu ya serikali ndio tuna advise nini kifanyike.
Bungeni leo.